Unajua Adela, ukisoma vizuri huo mtiririko kwamba Mo sasa atakuwa pamoja na viongozi, yani ni kama hapa katikati inaonekana kama Mo alikuwa hayupo, maana kulikuwa kuna mgogoro bila wao kutuambia.
Mm. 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 Hayupo pamoja nao. Mm. Mm.
Sasa lakini mimi nadhani kwa afya ya football ya mpira wetu wa Tanzania tunahitaji kuona Mo anaendelea kuwekeza Simba kwa afya, kwa sababu pamoja na maneno yake na posti zake na kila kitu, lakini kwa namna moja au nyingine kuna fungu ambalo analitoa katika mapato yake kuliingiza Simba.
Mm. Of course. Mm. Mm.
So kama Simba wanaona kuna mahala ambapo Mo hana msaada kwenye timu yao, ni vyema wajipange kwanza kutafuta mtu mwingine wa kuweza kulirithi hilo koti la Mo. Vinginevyo wakimvuruga Mo akaondoka kabla hawajapata mtu mwingine wa kuweza kumrithi Mo, kitakachotokea ni kama kile kilichoikuta timu ya Yanga hapo nyuma.
Mm. Mhm.
Timu ilijikuta inatembeza bakuli kwa ajili ya watu kuweza kusupport.
Omba omba.
Ndio maana sasa hivi ukiangalia watu wa Yanga hawataki GSM aguswe kivyo vyote.
Mm.
Wewe ukitaka kukorofishana na mashabiki na viongozi wa Yanga ni pale ambapo utakuwa unataka kumgusa GSM au engineer kwa engo yoyote, au amefanya makosa kweli au amepatia, kwa unafiki wako ukataka kwenda kumnafikia, hawataki kwa sababu wanaona mabadiliko ndani ya Yanga baada ya GSM kuweka mguu wake na kuweka uwekezaji wake.
Mm.
Na ukizingatia mtu kama GSM sio mtu wa kuongea, Adela.
Mm.
Unajua mimi nafanya kazi GSM, GSM mimi ananilipa mshahara, Adela.
Mhm.
Lakini hata ukienda kuongea naye jambo lako, unajua kuna muda unatafuta penye penye uongee na bosi. Ukikaa na bosi hivi unamuelezea bosi, bana mimi na shida labda na hela au na shida labda na furniture au nini. Anatoa jibu moja tu. Nenda kachukue sehemu fulani. Basi. Sio eti mtu akukaa eti hey, mpige story sijui nani ananikera sijui. Hiyo nafasi huwezi kuipata kwa GSM. Sasa mkipata bosi wa design hii mnashukuru Mungu. Simba wamepata bosi ambaye anaongea. Anaongea sana.
Yeah.
Sasa na wao wanatakiwa kuona namna ya kujibadilisha ili waendane na mfumo ambao mwekezaji wao anapenda. Kila binadamu ana mapungufu yake, so wakubali mapungufu yake, waadili na faida zake ili timu ya Simba iendelee kupata haya matunda ambayo wanayapata this time kupitia kwa Mo.
Mm.
Mimi kwa kweli kwenye hili la kutaka kutengeneza migogoro sio nini kati ya Simba na Mo, pamoja kwamba siipendi Simba, nilikuwa natamani hata ishuke daraja, lakini yani kama kulikuwa kuna uwezekano angepigwa, apigwe na Mashujaa, apigwe na Mtibwa, apigwe na nani, sisi tunampiga tarehe 20, yani apigwe pigwe, ningeona iko kwenye ule mstari mwekundu yeye tungesema alhamdulillah.
Mm. Jamani. Haitokaa itokee. Eh.
Lakini sasa
Simba akitoka Yanga unaishije? Maana kurwa na doto nyie.
tunamtengeneza Azam, inakuwa ni dabi ya Dar es Salaam.
Haiwezi kufikia hiyo, haiwezi kufikia hiyo.
Unajua Simba haiko clear.
Mm.
Simba kuna vitu vingi vya kona kona. Hivi ni mabadiliko gani ambayo Simba wanayafanya hii transformation ikae miaka 6?
Mm.
Yaani sasa hivi mtafute shabiki mwanachama wa Simba, muulize mchakato huu wa mabadiliko umefikia wapi?
Mm.
Kusema kwamba mchakato wa Simba unaenda kukamilika.
Mm.
Hivi karibuni, kumbuka miaka miwili nyuma tumeshaambiwa kwamba tayari mwekezaji aliweka fedha.
Yeah.
Unanielewa? Lakini saizi unaambiwa ili transformation bado haijakamilika. Hivi kwa nini viongozi wasisaidie tu kuwa wa kweli kwa wanachama na mashabiki wao, kuwaambia mchakato umefikia wapi?
Mm.
Yaani mchakato gani huu wa mabadiliko ambao unakwenda miaka 6? Hii transformation haijakamilika. Kwa sababu tulikuwa tunahitaji vilabu vyetu vikubwa na mpira wetu uende kwenye biashara, kwa maana ya kupata wawekezaji, ili mambo ya kumwabudu mtu yaishe.
Mm.
Ikishakuwa Mohamed Dewji Mo ni mwekezaji wa Simba, Si ameweka mzigo wake, watu wamenunua hisa humo ndani.
Mm.
Klabu inaendeshwa kupitia bodi ya wakurugenzi wa Simba. Mo awe karibu, awe mbali, awe pembeni, awe katikati, Simba inaenda. Ndio sababu ya msingi ya kutaka transformation ifanyike, ili haya mambo ya kudili na mtu kutokana na moods yaishe.
Yaishe. Yeah.
Mohamed Dewji akishaweka pesa mle ndani, ile ni biashara inafanyika. Bodi ya wakurugenzi ifanye biashara zake za kuiendesha Simba, sio mambo ya kuendesha timu kwa hisani, kwamba unajua huyu mtu akiondoka timu yetu itayumba sana.
Namnyenyekea mtu ya.
Hapana. Simba imekuwepo kwa zaidi ya miaka 80, haijaendeshwa na Mohamed Dewji Mo peke yake. Wamepita watu wengi na Simba imeshinda vikombe vingi, hata Mo akiwa yuko nje. Lakini haiondoi ukweli kwamba katika kipindi cha hivi karibuni Mohamed Dewji Mo ameifanya Simba kuwa imara. Simba ambayo ilikuwa na nguvu za kuweza kushindana Afrika na walau kuanza kupiga hizo hatua hata kufika kwenye quarter finals. Kuna mafanikio ameyataja hapo kakaangu Crescentus Magori kwamba kufika quarter finals za Champions League mara 4 is not a joke, ni hatua imepigika. Kutoa makombe 4, tena Simba alishinda vikombe 4 mfululizo. Hayakuwa mafanikio ya kitoto, inachagizwa na uwepo wa Mohamed Dewji Mo kama mdhamini na mfadhili wa Simba. Sasa huku ndiko ambako timu yetu itakiwa itoke huku. Tunataka kuiona Yanga ikitoka huku. Yaani isiwe issue ya kuzungumza kwamba unajua kwa ufadhili bwana Ghalib Said Mohamed anatusaidia sana. Mohamed Dewji Mo anatusaidia sana. Hapana. Hawa watu ni wafanyabiashara wakubwa. Kwa hiyo tutengeneze partnership, tufanye nao biashara. Kwa sababu wao wanafahamu biashara, ili tuondoe hayo mambo ya hisani. Na kuna muda ukisikiliza ni kama Simba inajidanganya yenyewe. Ukisoma hayo maandishi, mzee wangu Crescentius Magori anaandika kwamba Simba imetoka kwenye bajeti ya bilioni 3 mpaka bilioni 20.
Mpaka 20. 6 mpaka 20.
6 mpaka 20. Hivi kweli hii Simba ni ya bilioni 20?
Ah, ndo amesema.
Yaani investment ya hiyo timu. Ni hii Simba ambayo imecheza na Mashujaa juzi,
Ndio hivyo alivyozungumza.
kwamba ni ya bilioni 20, bilioni 20.
Amepiga hatua.
Ni M au B?
B.
Sio mi.
B.
Amesema ni B au ni mi?
Amesema ni bilioni 20.
B kutoka 3 mpaka 20.
Usitaki kutuchanganya. Mimi
B.
Sasa ni B au ni mi?
ni bilioni
B, B, billion, billion.
Mi.
baba.
B N, B N, billion.
Mama.
Dada.
Unanielewa? Yaani ifike mahali hizi hisani ziondoke. Sasa hivi timu zetu zikifika robo finali tunashangilia nchi nzima kwenye vilabu ambavyo vina zaidi ya miaka 80, ni kwa sababu ya hizi hisani. Yule GSM Yanga hawapaswi kumwachia. Wanapaswa kutengeneza system yao, transformation ikamilike. Wale ni watu wa kwenda kuwekeza. Fanya naye biashara. Hivi nikuulize kitu kimoja, huyo ni nani huyo mjinga mfanya biashara tajiri, yeye anaweka pesa na hapati kitu?
Hakuna.
Tufanye biashara na hawa watu.
Hayupo, hayupo, hayupo.
Kwa hiyo haya mambo ya kukaa na kusifia hawa matajiri wanaozisaidia hizi timu yafike mahali yakome, kwa sababu huu ni wakati sio kuhitaji msaada, ni partnership. Tunahitaji kufanya biashara na hawa wafanyabiashara wakubwa kwenye vilabu vyetu.
Win-win situation.
Asifanye kwa hisani. Wewe unataka aweke bilioni 10, yeye anapata nini kwenye return? Hii transformation ya Simba mimi kiukweli imenichosha. Nimechoshwa na transformation ya Simba kwa sababu hii ni transformation ambayo haijawahi kukamilika.
Miaka 6.
Yaani inafika hatua unaambiwa kuna mtu kaweka pesa. Unajua ukisikia hata kama hizo akili za uchumi hatuna, lakini ukisikia mwekezaji ameshawekeza halafu ukaambiwa mchakato bado unaendelea, mimi nadhani kuwekeza ndio eneo la mwisho. Kama pesa tayari Mohamed Dewji Mo ameshaweka, huu mchakato, yani ameweka pesa kabla mchakato kukamilika.
Unatakiwa ukamilike.
Mimi ambacho nachokiona Oscar, unachokizungumza kina ukweli, lakini ni ukweli mgumu. Hizi timu ni timu kubwa, ni kweli hazihitaji kuishi kwa hisani, lakini kwa kipindi kirefu wamekuwa wakiishi katika mfumo huo. So this time ndo ziko zinajitengeneza namna ambavyo zitajitengenezea kipato chake, na hata mwekezaji akiondoka, kipindi ambacho anasubiria mwekezaji mwingine aingie, kuwe hakuna mtikisiko. Sijui kama unanielewa ndugu yangu. So kivyovyote vile, wakati huu wa mpito, hizi timu zinapaswa kuendelea kuwashikilia sana hawa watu ambao wako nao, na ikiwezekana kuwanyenyekea kwa namna nyingine, kwa sababu moja tu, huwezi kucheka mamba kabla hujavuka mto. Wakishavuka kwa wako sawa, na wanamwambia mzee, sikiliza, kama unaweza kuendelea na sisi endelea, kama hutaki wewe nenda, hela sisi tunazo, tunaweza tukalipa wachezaji mishahara, tunaweza tukasajili, tuko vizuri.
Unajua Simba ilianza kuyumba baada ya aliyekuwa CEO Barbara Gonzalez kuondoka pale.
Shida ilianzia pale.
Yaani downfall hii tunayoiona ya Simba ilianza baada ya Barbara Gonzalez kuondoka akiwa CEO wa timu. Ukisoma hiyo makala vizuri hapo, kama ambavyo Baba Levo amezungumza, kwa sababu ili Barbara pia aweze kuoperate lazima nyuma yake kuwepo kuna mtu wa fedha. Hayo maandishi ya Mzee Magori ni kwamba kwa tafsiri ya kawaida Mohamed Dewji Mo yuko mbali na timu.
Yeah, ukifikiria kwa nje ya box unaona hiyo.
Unanielewa? Kwa hiyo ile blueprint waliokuwa wanaitengeneza ya Simba hiyo ya mafanikio hayo walioyataja ilianza kukatika baada ya Barbara kuondoka, na hiki ambacho kinazungumzwa hapo kwamba Mo amejiweka pia pembeni ya timu. Lakini kama transformation ya Simba imekamilika, bilioni 20 si zipo kwenye akaunti? Si viongozi na wenyewe walikuwepo wakati tajiri anatangaza amewekeza bilioni 20 na watu wakashikishwa mfano wa hundi, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo Mo hata akikaa pembeni akafanya shughuli zake ni sawa. Bilioni 20 si ipo Simba?
Zipo tayari, ina maana wanaendelea, wanaweza kuendelea kusonga mbele.
Yaani bilioni 20 Simba zipo hazipo? Mo aliweka pesa hakuweka?
Kwa dalili hizi mdogo wangu Oscar, nikwambie tu
Naam brother.
Mtabiri.
hamna hela. Fedha sidhani kama.
Nendeni mkasherehekee Idi Pili leo.
Naam.
Kasherehekeni Idi Pili leo.
Acha nikawachukua watoto tu bichi niwarudishe nyumbani.
Bilioni 20?
Ah, hakuna. Sina uhakika.
Abe?
Unasema?
Unanita?
Wewe ulikuwa unazungumza ni bia wem.
Inakata kata.
Jana na leo. Jana na leo.